Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini pia kwa kutuliza joto la wananchi katika maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, nilikuwa na mambo mawili makubwa ambayo nilikuwa nataka nishauri serikali. Kwanza nimwambie Mheshimiwa Waziri, sikusudii kumzungumza au kuwatetea wavamizi wa hifadhi hizo, ila swali langu linalenga katika hifadhi zilizovamia vijiji vyetu, maana kesi ya watu wa Chalinze ni hifadhi imevamia vijiji. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, nikushukuru na kukupongeza, naona umemwalika leo Bwana Pierre Liquid, jambo jema. Lakini ushauri wangu, naomba sana kwa wizara inapofanya kazi katika kuweka vigingi na beacon itushirikishe sana sisi wawakilishi wa wananchi ili tuweze kuwapa ushirikiano na kuwakumbusha vizuri ili wasije kuvuruga kabisa zoezi zima. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete kama ifuatavyo. Kwanza naomba nipokee pongezi hizo ambazo amempa Mheshimiwa Rais. Ni kweli kwamba hata kabla ya tamko la Mheshimiwa Rais yapo maeneo haya yamekuwa ndani ya migogoro mengine kwa zaidi ya miaka 20, na yapo maeneo ambayo yalikuwa yana GN mbili. Eneo lina GN ya uhifadhi, lakini pia kuna GN ya kijiji au kata katika eneo la hifadhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alichokifanya ni kulifanya tatizo hili sasa liweze kushughulikiwa. Na katika swali lake la kwanza amesema kwamba hifadhi ndio zimevamia maeneo ya vijiji, lakini naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama nilivyojibu katika jibu langu la msingi, baada ya kazi ya kamati tutakwenda katika maeneo husika yote yenye migogoro na tutashirikisha wawakilishi wa wananchi wakiwemo wabunge na madiwani kuhakikisha kwamba eneo tunaloliwekea mipaka halitakuwa na migogoro tena.